Yeza, what a day cousin, kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa leo bwana, kwenye pita pita zangu kwa niliweza kupita kwenye ukurasa wa msanii wa Singeli anayejulikana kwa jina la Dulla Makabila, nikakuta ameweza kuposti video clip ambayo inayomuonesha akiwa showroom akipokea gari ambayo ameweza kupatiwa ama kununuliwa na mke wake anayefahamika kwa jina la Rahima. Sasa Dulla baada ya kuiposti hiyo video kwenye ukurasa wake wa Instagram huko, aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi. Kwanza aliweka viemoji vya kulia akasema kwamba mpaka muda huu bado siamini kama mke wangu ameamua kuninunulia zawadi ya gari ya kifahari. Akaweka pia viemoji vya kulia. Kiukweli nimefurahi sana, asante sana mke wangu. Akaweka tena viemoji vya kulia. Mke wangu, kwenye macho yao naweza kusimama kama mwanaume asiye na maana mbele ya msichana mwenye mafanikio kama wewe, lakini kwenye moyo wako nipo kama shujaa niliyegundua furaha ya kweli iliyojificha kwenye mwili wa msichana mzuri kama wewe. Asante kwa zawadi hii. Kwa siku hii ya leo kwangu hii gari ni inshallah ishara tosha kuwa na miliki sehemu maalum sana moyoni mwako. Asante mke wangu. Akaweka vimoji vya kulia na kiimoji cha kushukuru na kuahidi nitatunza gari hii moyoni mwangu kwanza kabla sijapeleka gereji yoyote bora hapa mjini. Asante kwa kuniheshimisha mke wangu, na bado sijabadili nia yangu juu yako ya kukupa kila kizuri unachostahili kwa nafasi yangu hapa duniani. Na kupenda. Akaeka kimoji cha kushukuru, kimoji cha kulia na kimoji cha makopakopa. Sasa huu ujumbe ni wa Dulla Makabila, ameweza kuweka kwenye Instagram yake baada ya kuiposti hiyo video clip ambayo inayomuonesha ameweza kuipokea gari ambayo ameweza kuzawadiwa na mke wake ama kupatiwa na mke wake huyo bibie Rahima. Sasa mimi Mswahili nikaona bora nimpigie ndugu yangu simu Dulla Makabila, ana lipi la kutuambia kuhusiana na zawadi hii ambayo ameweza kupatiwa na mke wake. Dulla huyo hapa kwenye line anafunguka mchongo mzima. Yesai bwana, kwenye line hapa niko na Dulla Makabila, mzee wa Nikizipata, King of Singeli. Bwana Dulla, mambo vipi?
Sasa inakuaje?
Yeah, safi sana mzee wangu, safi sana. Mambo yanasemaje?
Bwana Mungu anasaidia mzee wangu.
Naona kaka show zimekuwa mingi sana sasa hivi.
Bwana, ndio hivyo. Tunashukuru Mungu maana kukaa mtaani nako sio kuzuri.
Kabisa. Huwa najiulizaga sana idea ambazo unapanda nazo katika majukwaa ya show yako unazitoa wapi? Maana tunaona kuna muda unaingia na mavazi ya kike, mara juzi umeingia kwenye show ya Arusha pale na jeneza. Hizi idea ni nani anakupa au ni wewe mwenyewe?
Mara nyingi mimi nakuwa na idea afu timu nilikuwa nayo wanakuwa wanapandikiza vitu juu yake, yani wanaweka nyama labda tuseme hivyo.
Okay. Sasa bwana, kubwa ambalo limenifanya leo niweze kukupigia simu mzee wangu ni kutokana na posti ambayo umeweza kuiposti kupitia Instagram yako bwana. Umetujuza kwamba shemeji yetu kutokea Marekani ameweza kukuzawadia gari kaka. Hebu funguka kuhusiana na hili, imekuwaje kaka, shemeji kukuletea ndinga kama ile?
Ni hivyo, nilikuwa sina usafiri, kwa hiyo aliniahidi muda mrefu kidogo, lakini mambo yakawa yanaingiliana na nini, jisikati hapa ukatokea msiba mama yake mzazi nini.
Okay.
Sasa jana yeye akanipigia simu, nikamwambia bana, nenda sehemu fulani, kuna mzigo wako uende ukafate. Hakuniambia lakini kitu gani. Mzee wangu nafika pale nakutana na Forester, nikasema da, sio poa.
Sio vitu vya mchezo mchezo.
Yaani sio poa mwanangu, naona kuna muda naona kama vile ndoto yenyewe sasa mbona ikatiki, unaadai bwana ni kweli, unajua. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana kiukweli.
Sawa sawa. Dulla, mimi nafikiri kwamba wewe ni mtoto wa kiume na ulishawahi kupita katika mahusiano hapo nyuma na wanawake wengine kabla ya kuwa na mke wako huyu Rahma. Ni mwanamke wa aina gani labda unaweza kumzungumzia kwa vitu ambavyo anavifanya kwa hivi sasa kwako wewe?
Ni mwanamke ambaye kwanza kabisa ana upendo, cha kwanza. Alafu unajua Rahima licha ya kuwa tu mpenzi wangu ni mwalimu mzuri sana wa tabia zangu.
Okay.
Kuna time mimi nakuwa na Rahima hivi najiona kama vile mtoto, yani Unajua anaweza kanisimamia hapo kuanzia kula, ananisimamia kuoga, nguo nimevaa hii kanivua, vaa, yani kama mtoto anavyokuwa na mama. Kwa ni mwanamke fulani ambaye mimi niseme ni special, na sasa hivi chochote nitachukua nakiongea nitakuwa nakirudia kwa sababu yani vitu vingi nimeviongea kuhusu yule mwanamke.
Okay.
Siwezi kufananisha na mwanamke wote nilikuwa naye. Kwa kifupi Rahima ni ana deserve kuolewa. Yeah.
Okay, ni mwanamke ambaye ana deserve kuolewa na wewe pia umeweza kuingia naye katika ndoa. Labda kabla haujaingia naye katika ndoa na sasa hivi umeingia naye katika ndoa, je, unahisi upendo ndo umezidi kuongezeka au ni aje ni aje?
Yaani upendo umezidi. Sababu gani? Vitu alivyokuwa anafanya au upendo aliokuwa anaufanya, namna anavyojitoa kwangu, anavyonipenda mimi na familia yangu. Vile pale vilinishawishi mimi nikamuoa. Ndio. Na kama unavyojua mtu akishaolewa anakuwa sasa yuko huru kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini upendo umeongezeka zaidi, na kila siku ninavyozidi kwenda unazidi kuongezeka. Yeah.
Kuna watu hawachelewi kusema kwamba Dulla sasa hivi analelewa bwana, anapewa hadi magari, ananunuliwa gari, na ndio maana kwamba ameamua kumuoa Bi Rahma kwa sababu ameonekana kwamba ni mwanamke mwenye mtonyo. Una lipi la kujibu kuhusiana na hizi comment?
Ni comment ambayo mimi kwa mwanzo ilikuwa inanisumbua, ila sasa hivi hainisumbui hata kidogo. Kwa sababu gani? Huwezi kwamba mtu analelewa mtu wakati mtu ameshaoana. Umeelewa? Yaani tumeshaoana unasema eti tena bado mimi nalelewa. Sasa wewe unataka mimi nifanye nini labda? Yaani kwa sababu vitu vingine mtu inabidi uwe unaangalia, unatumia tu common sense na kuwa unaelewa. Sio lazima labda ucomplicate mambo. Yaani kawaida tunajua kwanza kwamba hiki ninachokifanya hapa namkosea Dulla. Au maneno mimi siwezi kuyazuia, watu wataongea. Lakini mimi na mke wangu tupo tunapendana fresh kabisa.
Okay, hivi imesimama bei gani ile ndinga? Ile gari imesimama bei gani?
Meneja vipi tuongee? Muda bado basi tutazungumza.
Dulla, tuibie tu kidogo siri, je, ni mamilioni kiasi gani shemeji ameweza kutoa?
Wewe usijali ndugu yangu. Wewe utajua. Wewe utajua tu, lakini ni gari ya gharama. Ukitazama hata najua kabisa hii gari sio ya kitoto. Ya, ni gari ya gharama sana.
Ni tumenunua ya, imetoka showroom za hapa hapa nyumbani au gari imeagizwa kutoka nchi za wenzetu?
Imeagizwa kutoka Japani.
Kwa hiyo ni chuma imetoka Japan kabisa, ni kilomita 0.
Ya, kutoka Japani.
Hai bwana, hongera sana bwana Dulla, hongera sana bwana. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunakuona ukiwa kwenye ndinga mpya.
Kabisa ndugu yangu, kabisa.
Bwana, naona haya ni mafanikio kabisa, nikizipata bwana inazidi kuleta mafanikio.
Kabisa ndugu yangu.
Okay bwana, mimi nakutakia sana siku njema bwana, ndugu yangu.
Basi poa poa.
Shukrani sana. Huyo ni Dulla Makabila, King of Singeli, na kama ulivyomsikia bwana ameweza kufunguka vingi sana kuhusiana na gari yake ambayo ameweza kupewa na mpenzi wake ama mke wake wa ndoa kabisa, Bibi Rahima. Na Dulla ameweza kuelezea kwamba ni mwanamke wa aina gani, ameweza kumuelezea mke wake, lakini pia anakuambia kwamba yeye mwenyewe alikuwa hafahamu, ila alipigiwa tu simu na mke wake akamwambia kwamba nenda sehemu fulani bwana, kuna mzigo wako nimeweza kukutumia. Kwa hiyo baada ya kufika pale akajua tu labda ni mzigo wa kawaida, labda tu ni nguo, labda bebe amemtumia au ni zawadi fulani, lakini alipofika pale bwana amekutana na gari, kitu cha Subaru bwana. Kwa hiyo hayo ndio ameweza kufunguka Dulla Makabila. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube, ila usisahau ku subscribe, ku like, ku share na ku comment pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Good day.